Unadhani wanakidhi kuwepo Simba kwa ukubwa wa Simba katika michuano ya kimataifa na ligi ya NBC?
Kaka, kwanza Simba bado inaendelea kufeli kwa sababu huu usajili tunaofanya huu wa masandawana ambao tunaita ubaya, si usandawana, si ubaya uboto. Wale wachezaji kwanza wamefeli. Blaza, wewe unajenga timu, huwezi kwenda kumsajili mchezaji wa miaka 29. Wa miaka 29. Hapo ndio Yanga wanatuachaga hapo. Sikiza nikwambie. Pale Yanga kwenye usajili wana vitu vikuu vitatu. Wana increase, wana maintain, wana decrease. Increase, maintain, decrease. Hivi vitu vitatu Yanga kwenye usajili ndio wanaviangalia kwamba mchezaji tunayemsajili yuko kwenye phase gani katika hizi tatu. Yuko kwenye increase au yuko kwenye maintain. Kwa sababu ukimsajili mchezaji mwenye maintain ina maana hatua inayofuata anashuka kiwango. Ukiangalia usajili anaofanya Yanga ni wachezaji ambao wanaenda kuincrease, yaani wachezaji ambao wanakuza viwango. Sio, unanielewa? Ukienda kumsajili mchezaji mwenye miaka 29 blaza, phase aliyofika ni ya kudincrease, kushuka. Kwamba ashakuza kiwango, asha maintain, this time anashuka.
Aishafika kwenye peak sana.
Yaani pale yuko kwenye maintain anashuka. Sasa mchezaji wa miaka 29 blaza, alafu bado unaenda kumpewa kwa mkopo. Mchezaji wa miaka 29 na unapewa kwa mkopo. Alafu wewe ukikaa mbele za watu unasema unajenga timu. Timu gani?
Unaweza kusema kwamba inaenda kujirudia yale yale ya miaka minne.
Brother, danganya toto, tunadanganywa. Watu wana akili haziko sawa. Mashabiki wa Simba washapagawa wewe. Wewe mchezaji wa miaka 29, wewe mshabiki mwenye akili kama Mchome wa Simba usikuletee hizo habari kakuelewa. Unasajili wenzetu Yanga, ukiuliza umri wa Kouma miaka 21, kwamba huyu mchezaji bado anakuofa miaka 4. Within 4 season anakuofa. Ukiuliza umri wa Kante miaka 23, bado anacheza kwenye miaka 24. Yaani bado yuko kwenye phase ya increase, bado kiwango chake kinafanyaje? Kinakuwa. Miaka 29 unamuongezea nini we? Blaza, Simba bado tunafeli kwenye usajili. Alafu miaka 29 tulivyokuwa Mahanangwa tunapewa tena kwa mkopo. Mchezaji sifa anayetoka kwa mkopo kwanza ni mchezaji aliyefeli. Hamna mchezaji aliyekliki kwenye kikosi akatolewa kwa mkopo anauzwa. Mchezaji kwa mkopo unamtoa Mamelodi. Mamelodi sikafungwa na Yanga huyo. VAR ikaamua. Sio hiyo.
Kwa hiyo makosa yanajirudia tena.
Makosa yale, yaani unaenda mtu anaye oya we. Ni udhaifu tunaonyesha. Mamelodi kafungwa na Yanga klabu bingwa. VAR ikakataa goli halali. Mpaka rais wa CAF mwenyewe anakiri lile goli lilikuwa halali. Alafu wewe Simba unaenda kumchukua katika hiyo timu mchezaji anayekaa benchi wa mkopo. Sasa wewe unaandaa timu ya watu wa aina gani? Unaenda kuchukua wachezaji wanaotoboa mapua. Ule kiungo anaitwa si Rushaina yule Manara anamuita Rushaina. Rushaina yule sikatoboa pua yule.
Katoboa pua yule.
Sasa kumbe katoboa pua. Alafu beki ametoboa pua, beki anakaba hapo.
Sasa itakuwa
Beki azikabi, wewe beki anatoboaje pua? Wasikiliza, mabeki wanakuwaga wakatili. Yaani katika wachezaji mabisho sio mabeki. Mabeki hamnaga mabeki mabisho duniani. Nitajie beki gani unamjua wewe beki bisho? Nani? Nafasi yenyewe inakukataa. Wewe beki umetoboa pua. Alafu anakuja kwa mkopo. Blaza, Mo hajatoa hela.
Mo hajatoa hela. Mo hajatoa hela. Kwa usajili ambao umefanywa na watani zako Young Africans, tumeona vimeingia vyuma vipya. Na habari za ndani zinasema ya kwamba Mohamed Hussein Tshabalala ni mmoja pia kati ya wachezaji ambao wametoka kwenu wameenda upande wa pili. Nazungumzia Young Africans. Mchome, usajili wa Young Africans. Umeizungumzia kidogo Simba kwamba kuna ubaili unaofanyika na mwekezaji. Kwa upande wa watani zako Young Africans, majina ambayo tayari yameshazungumzwa, unaona kuna mali ipo pale
Mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Usajili anaofanya Yanga sio wa kupambana na Simba. Yaani Yanga usajili anaofanya sio wa ndani. Yaani sio kwa niaba ya ligi. Usajili Yanga anaofanya ni kufocus kimataifa. Yanga anachukua bilioni 1 anaenda kuwekeza. Bro, ligi ina thamani ya shilingi ngapi?
ligi ya Tanzania.
Milioni 500.
Kabisa.
Sasa milioni 500 bingwa ukawekeze bilioni 1 kwa mchezaji? Wewe mwenyewe jiulize, Kouma ametoka kwa bilioni ngapi kule alikotoka? Kijana wa miaka 21 unampata kwa shilingi ngapi?
Bwana mdogo kabisa.
Haya, huyo Conte unampata kwa shilingi ngapi?
Sasa huwezi kuweka bilioni 2, 3 hadi 4 kwenye mashindano ambayo yana thamani ya milioni 500. Kwa hiyo ukifanya hilo swala unagundua kabisa Yanga usajili anaofanya sio ndani. Na ile vita tukiingilia tutazalilika. Yaani Yanga ule usajili wa klabu bingwa akiuleta kwenye ligi tunazalilika. Ndio pale tunapigwa mara msimu huu kama tukutana na Yanga mara tatu na tufunga mara tatu.
Wanakuambia kwamba scout wa Yanga ni Simba. Yaani Simba anachimbua, Yanga anaenda kusajili.
Blaza, nisikilize. Sio kwamba ati Simba na wale wachezaji anawachembua yeye. Tuache kujipa mileage za kijinga. Iko hivi. Mchezaji mzuri anajiuza. Mchezaji mzuri ni kama mwanga kwenye giza, anaonekana. Sio unanisoma? Inapofika phase ya pili ya ligi, yani raundi ya kwanza inapomalizika, wachezaji wazuri wote washajulikana. Kwamba kuna kiungo yuko Mali, kuna kiungo yuko ligi ya Tunisia, kuna wale wachezaji wazuri wote washajulikana. Kilichobaki ni timu kukamilisha tu zile ratiba. Tunajipa umaarufu tu wa bure kwamba ile scout wanaifanya Simba. Wachezaji wazuri wanaonekana blaza. We Simba, we kuna mchezaji ambaye atamani kufanya kazi na mwenyekiti wa vilabu Afrika?
Unajua Simba sana kwa wanajisifia mashabiki wanakuambia kwamba hata Pacome, Aziz Ki, Aucho waliachimbuliwa Simba lakini wakasajiliwa Yanga.
Nisikilize, huyo meneja wa wachezaji huyo sio anamuita nani? Mimi hata simjuagi jina lake, sijui anamuita nani yule. Yule sasa anafanya kazi Simba na Yanga. Eh? Hey, anauza wachezaji Simba na Yanga wote kwamba hawa wachezaji jamani sokoni na wachezaji watatu. Labda na Pacome na Maxi na Duke Abuya watatu. Sokoni ninao. Nataka milioni 800 800. Huyu 800 huyu biu, hiyo ni nyingi. Simba tunaanza, hiyo ni nyingi. Hamna milioni 50 hapo. Yupo Kagoma. Haya tuleteni. Ndio hicho kinachotokea. Kwa sababu gani? Blaza, wachezaji wazuri sokoni, narudia tena, wanaonekana.
Kwa hiyo Yanga inasajili wachezaji wa bei ghali, Simba inachukua wachezaji wa bei rahisi.
Bei rahisi kwa sababu gani? Leo hii Singida wanasema mchezaji wao ni bilioni 2.5.
Mchezaji
Mimi ninavyofahamu nani yule mlezi wa Singida hauzi wachezaji ligi ya ndani. Haya, unaambia Simba tumetoa bilioni 2.5 kumnunua. So akija Simba ni kwa hisani ya watu wa Singida.
Singida wamefanya yeye Simba.
Aende Simba akatutengezee furaha kwa sababu viongozi wa Singida ni watu wa mpira na wanapenda amani kwenye nchi.
Unaamini ya kwamba Mohamed Shabalala, Hussein Shabalala, ulikuwa ni wakati sahihi kuondoka Simba?
Amechoka kulia, aondoke zake bana. Hata kama ningekuwa mimi, Shabalala alikuwa mweusi kipindi yuko Simba. Shabalala alikuwa hana nuru. Anavushwa. Kuna story moja nilipata Shabalala, kila uganga, kila uchawi wanaologa wanambebesha, ex ndo captain. Kabeba vitu vingi yule kijana, hadi anakonda. Mailizi kibao anambebesha.
Shabalala
Shabalala, kapumzike zako mwanangu.
kwa anaondoka kwa mengi.
Ameondoka na mengi. Simba ikifungwa watu wanamrekodi analia, anazalilika mtandaoni, anaumia, alafu akiomba hela apewi.
Wanasema aenda Yanga.
So anasema ni miongoni mwa namba 3 bora ambayo engineer anawakubali. Si namba 3 yule? Engineer anamkubali.
Wanasema Yanga inasajili vijana wadogo, yule tayari umri ushaenda.
Yanga anahitaji na experience player. Mchezaji mwenye uzoefu ambaye anaweza kutuliza temper.
Kwa msimu ujao unaona kabisa Yanga kwenda kufanya yale yale ambayo wameyafanya msimu huu. Yaani Simba kwenda kupoteza tena mataji kwa usajili huu ambao Yanga.
Kwa sababu gani? Kwanza mpinzani wa Yanga kwenye ligi ni Simba. Na unavyosajili mchezaji kutoka Simba eneo muhimu kama captain, unasajili na siri. Yaani uchukue mchezaji pia unachukua na udhaifu wa timu.
Okay, kwa hiyo tuseme Mohamed Hussein akiwa captain ndani ya Simba kwa muda mrefu, alivyokuwa anaongoza wenzake, kuna siri ambazo alikuwa anazungumza na viongozi.
Sasa
Kwa hiyo anaenda kuwapa viongozi wa Yanga na wachezaji wa Yanga kwamba bwana kule bwana Mpanzu shida yake iko hapa, si anasumbuaga sumbuaga hapa, uongozi wa Simba Mangungu yuko hivi.
si mchezaji wao. Kuna hili sasa sasa. Wewe una akili wewe. Kwa hiyo sasa Yanga hawasajili mchezaji peke yake na udhaifu. Kwa maana pale usajili wanafanya hivi na hivi, huyu mchezaji unanielewa? Simba refa tuna hawa marefa tunawafanya hivi na hivi. Anajua. Kwa hiyo Yanga hawasajili mchezaji peke yake hadi udhaifu. Bana mganga wa Simba ni huyu na tunaloga hivi. Shughuli imeisha.
Kumbe watu wanataka siri.
Watu wanataka siri.
Ndio captain Mohamed Hussein.
Captain bana njoo hapa utacheza, utapewa hela, utapewa gari, utapewa nyumba. Tunataka hizi za ndani. Bana za ndani pale. Pale tunashindia miogo.
Mpanzu wamemshindwa Yanga
Yanga hawajamshindwa Mpanzu. Ukiona mchezaji anabaki Simba ujue Yanga hawajamtaka.
Hawajamtaka. Kwani Mpanzu sio kutakiwa na Yanga kaka.
Sasa we Mpanzu na Mzize unaondokana nani? Bato wewe ni mwandishi, naamini kabisa waandishi mnajua mpira. Mpanzu na Mzize unaondokana nani? So unanihoji mimi kila siku na mimi nakuhoji hapa. Blaza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna mchezaji hatari na machachari. Ili Mpanzu awe hatari inabidi zile nafasi anazotengeneza watu wa convert magoli. Machachari bado hana madhara. Wewe angalia pasi anazopiga Pacome zinapigwa out pasi ile pa. Mzize ana receive male anamchungulia Pin Pin Kamara amekaaja anapiga. Kumfunga goalkeeper kama Musa Pin Pin Kamara, Spider-Man anafungwa na watu wenye akili.
Kwa hiyo Mpanzu abakie.
Ah, Mpanzu abaki tu mzurulaji yule.
Bwana mzee, shukrani.
Ah, no, no.